Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Balozi wetu kokote duniani aikute ilani na waisome, na tunatakiwa kulinda uchumi na maslahi mapana ya taifa kwa kutumia jiografia ya nchi kimkakati na ushawishi wa kihistoria hususani kwenye ukanda wa kusini. Sasa ushawishi wa kihistoria ni kwa sababu sisi ndio tumeshiriki katika mstari wa mbele wa kuhakikisha nchi zote za kusini mwa Afrika zinakombolewa. Na ninathubutu kusema miongoni wa kiongozi wa Kiafrika namba moja aliyofanya mambo makubwa kwa Afrika kuliko mwingine yoyote, narudia tena, kuliko mwingine yeyote ni Julius Kambarage Nyerere, na wenzake aliokuwa nao walimsaidia. Na haya sio maneno yangu, mliyasikia siku ya kiapo cha rais alivyosema rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Na nayasema haya kwa sababu kizazi cha sasa kinadhani hii nchi ndogo. Sisi ndio nchi pekee hatujawahi kushindwa vita. Hakuna mahali majeshi yetu yalipokwenda yakashindwa vita. Si Zimbabwe, si Msumbiji, si Komoro, si Seychelles, si Uganda, na hivi karibuni sio DRC Congo. Ndio. Sasa nawahamasisha pia na vyombo vyetu vya habari tujue nini cha kuiambia dunia na Watanzania. Uchaguzi huu katika bara la Afrika umekuwa tulivu, wa amani. There's nobody in the world who has ever conducted a perfect election. Give me one country. There's no country in the world which has conducted a perfect election. Perfect election is only conducted in heaven. Nini? Mataifa yote yanafanya uchaguzi ambao ni huru, haki na wawazi, na sisi wa utulivu na amani. Na lazima tuiambie dunia hivyo. Lazima tuiambie dunia hivyo. Na taifa hili, nimesema na narudia, halijawahi kupigishwa magoti. Poor as we were, hatujawahi kupigishwa magoti. Na si jambo la sifa kukumbusha kila wakati, sipendi. Haina maana tunataka kufanya hivyo. Tulivunja uhusiano wa kibalozi na Uingereza mwaka 65 mpaka 72. Na Mwalimu hakuvunja tu ubalozi na Uingereza, aliwarudishia msaada wao wote wa paundi milioni 5, na wakati huo zilikuwa nyingi, aliwarudishia. Sisi leo watu tu wakisema vikwazo tunaanza kutetemeka. Nini? Hivyo mngekuwa wakati wa Mwalimu. Hivyo Tanzania 65 ni ya Tanzania leo. Lakini aliona kati ya heshima ya Tanzania na kudhalilishwa. Aliwaambia Waingereza, tumeshindwa kuelewana katika haya basi, ingawa tulibaki kuwa wanachama wa Commonwealth. Wajerumani mwaka 64 walipoanza kumpa Mwalimu masharti baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ujerumani Mashariki iko Zanzibar, Ujerumani Magharibi iko Tanganyika, Tanzania bara. Akamwambia hapana, hamwezi kuanza kunipa masharti. Swala la kufunga ubalozi wa Ujerumani Mashariki Zanzibar si la kuamua mimi, tupeni muda. Walipomletea kejeli, alilihutubia taifa, aliwafukuza wataalamu wote wa Kijerumani na kuwarudishia hela yao Deutsche Mark milioni 35. Sisi leo tu watu wahuni, watu wachache tu wakikaa kuzungumza, oh tutafanya hivi, tayari watu kwenye mitandao. Kati ya pesa na heshima ya nchi yetu, tutasimamia heshima ya nchi yetu.
Kati ya misaada na utu wetu, tutasimamia utu wetu. Hatutakubali kutokuheshimiwa na utu wetu kudharauliwa kwa sababu ya misaada na pesa. Lakini tutashirikiana na mataifa yote duniani ambayo moja yanatuheshimu kwamba sisi ni taifa huru na yanatuheshimu sisi ni binadamu tulio sawa na binadamu wengine wote. Na tuko tayari kuwasikiliza na kujadiliana kwa heshima yale ambayo wao wanadhani yamepungua kwetu na sisi ambao tunadhani yamepungua kwao. Tuko tayari. We are ready for constructive engagement with those who respect that we are a sovereign state, but who also respect that we are equal. And as humans, we have our dignity. On those matters of principle, we will not compromise. However, we are ready to work with all nations in the world who share our values of sovereignty, equality of nations, human dignity, and the respect of all humankind. And they will never, never allow anyone to use aid or assistance to undermine our sovereignty. Never. That did not happen during the time of Mwalimu. It will never happen now. And this is why I have distributed this booklet to all my staff from Mwalimu Nyerere. And in doing this, we'll be arguing, we won't shout. We'll give facts and figures to prove our case. Na hilo ndio jukumu kubwa. Facts and figures. We should argue and not shout. And we have all the good arguments to tell the world. We are not going for isolationism. We are part of this globe. We are players of this globe. In peacekeeping, in security, climate change, environment protection. We have been a haven of peace for refugees from all over the world, not only Africa, and they will continue. We are the bastion of peace and stability in this region. And we know our destiny. And we will continue to work with all countries who respect us, who recognize we are a sovereign state, and we are ready to constructively engage with an open mind with people of goodwill.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.